Kwa mara nyingine tena Mungu ametupa kibali hiki ili tuungane na tushirikiane na watu wote kuungana katika ibada takatifu hii yenye uwezo, mamlaka na madaraka ya utiisho kutoka katika ofisi ya kiti cha enzi cha ikulu ya mbinguni, ambacho hicho kiti cha enzi kinazibeba ikulu zote duniani, na wakipata baraka kutoka kwenye hicho kiti cha enzi, usalama wa serikali zote duniani unakuwa ni mkubwa zaidi. Lakini pia nitoe pole kwa wafanyabiashara wote wa Kariakoo ambao kwa kweli wanaweza kuwa wachache wako hapa, wamepata hiyo shida, wamepata hiyo kadhia, aidha kuharibikiwa na biashara zao au kuungua biashara zao au majanga ya vifo. Lakini naomba nitoe pole kwa ajili ya watu wote ambao yawezekana wengine ni ndugu zenu ambao ni ndugu zangu pia. Lakini niseme, nanyosha mkono wangu huu moto tunaotembea nao ukawe kinga katika biashara yako kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Hakuna jambo la kujivunia kwamba kwa nini wewe umesalimika, isipokuwa tunaweza kujivunia kwamba kwa nini bado tungali tunaishi. Tunaishi si kwa sababu ni wema kuliko wengine wote, lakini tunaishi kwa sababu Mungu angali bado anatulinda. Kwa hiyo hilo ni jambo la maumivu kwa Watanzania wote, lakini pia ni jambo la maumivu kwa watu wote wenye mapenzi mema katika Kristo na walioitwa na Bwana wakamwijia. Ndugu zangu, mambo haya ni kuyasikia tu kwa watu wengine. Mimi niliwahi kupata tatizo hilo. Mtoto wangu ambaye tulikuwa tunasali naye kwa muda mrefu na nampenda Mungu, tukiwa kanisani Sinza, nilishangaa tumemaliza ibada na kuja ofisini kwangu ananiambia duka langu limelipuka moto, kumetokea shoti. Kwa ile shoti ya moto, shoti ya umeme ilileta madhara kwenye ile duka, likateketea lote, na yule mtoto akakosa amani kabisa. Kwa hiyo haya mambo ni mambo ya kukemea na kuvunja na kupinga kwa namna hiyo, ili Mwenyezi Mungu aendelee kutubariki zaidi.